Ni shule gani?
Naitwa Mariam Gona. Kwa napitia hii shida ya kukaa bila malazi, chakula, kuhusu nguo. Nilianza kusumbuka nilipokuja kutoka nyumbani. Ndio sikuwa na mahali pa kukaa, nikapata jirani ndio akanihifadhi hapa kwake. Mpaka sasa ndio nikapata rumu na nikawa na kibarua changu, lakini kibarua kilisimama baada ya Ramadhani na bado sijaweza kukirudia kwa sababu ya pesa inanisumbua. Shida zilianza nilipotoka nyumbani, nilipokuja ilikuwa nyumba yangu imefungwa. Kawa sina mahali pa kukaa. Ndio nikapata huyu jirani akanihifadhi kwake. Ndio mpaka sasa nimepata rumu, lakini pia rumu bado malipo bado inanitatiza kwa sababu ya kibarua sina.
Kwa sasa unadaiwa pesa ngapi?
Elfu nadaiwa miezi 4 jibu.
Uliweza kumjua vipi Mama Beauty?
Mama Beauty nilimjua kupitia kuna jirani ndio alikuja akaona matatizo yangu, ndio akawasiliana na huyo mama na akaweka ahadi kuwa atakuja, na mpaka akatuma mtu akaja niongee na yeye kwa simu. Nikaongea na yeye na akaniweka ahadi ya kuwa atakuja, na ndio hivi leo amefika.
Umeweza labda kutambua Mama Beauty ni nani? Ni mwanasiasa ama ni kiongozi?
Sikuwahi kutambua kama alikuwa ni kama nani yeye, ila hiyo siku yenye nililetewa hiyo simu nikaongea na yeye, ndio huyo kijana alinieleza kwamba huyu mama si mama ambaye yuko kwa siasa, ni mama anasaidia watu kwa mambo kama hayo ambayo nilikuwa nayapitia mimi.
Amekusaidia nini kwa mfano leo?
Ameniletea malazi, nguo ya watoto, matandiko za kutandikia mashiti na vyombo za kupikia za jikoni.
Je, unamwambia nini?
Ninamwambia namshukuru sana zaidi na zaidi, cha kumlipa sina, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamjazia zaidi ya hapo.
Je, ukipata kiongozi mwingine wa serikali ni msaada gani unaona unaweza omba kwake?
Msaada naweza omba kwake, pengine biashara, aniongezee, anipatie mambo ya pesa ya kufanyia biashara. Matatizo yenye niko nayo ni ya chakula, manake hata kuna huyu msichana wangu mkubwa tangu shule zimefunguliwa hajaenda.
Ako klasi ngapi?
Ako grade 6.
Hmm?
Ako grade 6.
Kwa nini hajaenda?
Juu hakuripoti hiyo siku ya kwanza. Sasa siku ya pili alivyoenda akaambiwa aje na mzazi. Sasa mzazi nilipoenda akasema mpaka nunue rim paper ndio mtoto aripoti shule. Na sina hiyo pesa kununua mpaka saa hii mtoto wangu ako hapa nyumbani. Hawa ndio wanaenda peke yao.
Ni shule gani?
Hiyo ilikuwa ni Muslim.
Labda mzee anasemaje na yuko wapi? Kuna yule maybe angetaka kujua mzee yuko wapi.
Mzee kwa sasa mimi sijui ako wapi.
Kumshukuru huyu bwana aliyenipigia simu ambaye ni jirani ya huyu mama na kunieleza kilio cha huyu mama ya kuwa ako na watoto 6 ambao yuko nao hapa nyumbani na ni yeye pekee, na anafanya biashara za hapa na pale za kujikimu na angalau kutafutilia unga wa watoto wake. Na shida ni nyingi ama changamoto ni nyingi anazozipitia, ikiwemo aliporudi kutoka nyumbani kulikuwa ile nyumba alikuwa anaishi ilifungwa na pia vyombo vilifanya kuibiwa na majirani na akawa hana chochote. Hapa pia akafanya kusaidiwa na majirani, na sasa yuko hapa na alikuwa hana hata godoro, watoto wanalala kwenye maboksi, hawana hata nguo za kuvaa hata za kujifunika. Na alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, nilipopata habari kama hii nikaweza kuongea na huyu mama kwa njia ya simu na akanieleza mambo yake kwa kiasi yani, na nikamwambia azidi kuomba Mungu na awe na subra, tutajaribu kuangalia ni njia gani ambayo tutaweza kumsaidia. Kwa hivyo tunaomba na tunaleta kilio chetu kwenu ili muweze kusimama na huyu mama Mariam na watoto wake.